Chini ya shirika la Milele Zanzibar Foundation na Uwezo Tanzania, tathmini ya upimaji stadi za maisha kwa vijana wa umri wa miaka 13 mpaka 17 linaendelea kufanyika Tanzania bara katika awamu ya pili, na hapa jijini Dar es Salaam nimetembelea halmashauri za wilaya ya Ilala na Kinondoni na kujionea vijana wakipimwa uwezo. Kwa mujibu wa ripoti ya mustakabali wa kazi iliyotolewa na Foramu ya Kiuchumi ya Dunia Oktoba 2020, inaonyesha ukosefu wa stadi za maisha unazidi kuwa mkubwa katika ajira, na hadi kufikia mwaka 2025 asilimia 45 ya waajiri watahitaji waajiriwa wenye maadili ya stadi za maisha badala ya kuwajengea uwezo na mafunzo wakisha waajiri. Elizabeth Lazaro ni msichana anayesoma kidato cha 4 shule ya sekondari Buyuni, kata ya Pugu, katika halmashauri ya wilaya ya Ilala. Anasema maswali yaliyoulizwa na watafiti wa mradi wa ALiVE yanaonesha dhahiri umuhimu wa serikali kuongeza somo la stadi za maisha katika mtaala wa elimu utakaowasaidia kuwa na maarifa zaidi ya elimu ya kawaida yatakayowajenga kujitegemea na kuwa na fikra za kibunifu.
Katika maswali haya niliyoulizwa, nimejifunza mengi. Nimejua jinsi gani ya kumtetea mtu, jinsi gani mtu unaweza ukakosa kitu mzazi wako hana ukavumilia. Nimeelewa mambo mengi sana, tunajifunza na nashukuru kwa grupu hili kupita mtaani kutueleza si vijana, kutufundisha. Tunasaidia sana kiwango hiko kikubwa zaidi, kwa sababu katika jamii inachukulia vijana kama watu, yaani watu wasiofaa. Yaani mtu ukiwa kijana wanakuchukulia kama una tabia mbaya, usiojielewa. Kwa hiyo ikiingia mashuleni kwa sisi sekondari itatusaidia sana vijana kujitambua na kuelewa umuhimu wetu katika familia.
Athumani Kihagila ni mmoja wa watafiti wanaododosa vijana. Anasema uzoefu aliopata kote alikopita unaonesha vijana wengi kukosa maarifa ya ziada, akigusia swala la wanafunzi kushindwa kutumia vifaa vya kidijitali katika ujifunzaji. Nimezungumza naye wakati akihoji vijana katika kata ya Pugu, wilaya ya Ilala.
Kwa vijana wengi niliowahoji, kwanza wengi kuhusu kusoma kwa kutumia mambo ya kidijitali, wengi bado uwezo wao uko chini, ni wachache sana ambao wanaweza. Kwa hiyo kwa tathmini iliyofanya, vijana wengi kuhusu mambo ya kidijitali bado hawako vizuri. Lakini sio hivyo tu, baadhi ya vijana wengi kwenye kusoma bado inakuwa shida. Ni wachache sana ambao wanaweza kusoma kwa kufuata vitu vyote. Wengi wanasoma lakini unakuta wanakwamakwama, wengine wanaruka baadhi ya maneno, kwa bado kwenye usomaji kunakuwa na shida kidogo. Lakini pia kama serikali itakuwa imepata hili swala na kulitambua, ningependa labda kama mashuleni wangeweka kipindi hiki au kutoa mafunzo ama kuwe na kipindi kama vipindi vingine ambavyo kama Kiswahili au hisabati nacho kiwe kinafundishwa ili vijana waweze kupata mafunzo hayo na kuweza kuelewa kuhusu masuala ya kidijitali, kwani dunia ya sasa mambo mengi yanakuwa yanafanyika huko.
Hadi sasa zoezi la upimaji stadi za maisha kwa vijana linaendelea, ambapo jumla ya vijana 10,000 wamepimwa katika halmashauri 14, ilhali zoezi litahusisha halmashauri 34 upande wa Tanzania bara. Kuhusu namna ya kuleta suluhu ya matokeo ya tathmini, nimempata na kumhoji mratibu wa mradi wa ALiVE halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, Tunu Sanga.
Zoezi hili litatuwezesha kuweza kushirikiana na serikali kuweza kuja na mbinu mbadala za kuweza kuboresha namna gani vijana wa Kitanzania wanaweza wakapata elimu ya stadi za maisha, ili tuweze kuondokana na zile dhana za kusema kijana huyu hajitambui. Si mnamuona hajitambui, haeleweki, hafanyi nini, lakini ni kwa sababu pia hajui kujitambua ni nini.
Ripoti ya hali ya maadili ya stadi za maisha kwa vijana Tanzania bara na Afrika Mashariki inatarajiwa kutoka mwezi wa 9 2022, ambapo inalenga kuleta mabadiliko ya sera na mitaala ya elimu kujumuisha somo la stadi za maisha shuleni. Wazazi na walezi wameombwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa wafanya tathmini ili kuweza kupata walengwa sahihi watakaohojiwa na kuleta uhalisia wa matokeo.